Crazy Rocket now available on PMBet.
Mrembo huyu anafahamika kwa jina la Lilian Stanley Lema. Yeye ni mzaliwa wa hapa jijini Dar es Salaam. Elimu yake ya awali ameipata pale Kurasini Primary School na baadaye, baada ya kumaliza masomo yake ya shule ya msingi, alipata bahati ya kuchaguliwa kwenye shule ya yaani Kisutu Girls.
Wasichana.
Akasoma pale form 1 mpaka form 4, na alipomaliza form 4 mrembo huyu alipata bahati tena ya kuchaguliwa kwenye shule ya wanawake ambayo inafahamika kama Welwel Girls ambayo inapatikana Kilimanjaro. Baada ya kumaliza masomo yake ya form 5 na 6, kama ilivyo ada, alichaguliwa kwenda jeshini. Unajua Tanzania kuna wakati ilifika hatua ambayo pale ambapo mwanafunzi umemaliza form 6 basi ilikuwa lazima uende jeshini. Hivyo mrembo huyu naye alitii amri na akaenda jeshini. Alipomaliza jeshi, mrembo huyu alipata bahati tena ya kwenda kusomea hapo University of Dar es Salaam, na alienda kusomea Bachelor of Economics. Kwa wale watu wa economics, wale watu wa uchumi, nadhani ambao pia walisoma naye kwa kipindi hiko watakuwa na mfahamu vizuri mrembo huyu. Alisoma hiyo Bachelor in Economics na alisomea uchumi na baadaye akamaliza akapata ajira. Na anasema alipata ajira kwenye kampuni ya Wachina ambayo alifanya kazi kwa miaka 5, na baadaye akaona hapana, hicho sio kitu ambacho yeye alikuwa anatamani kukifanya. Yeye alitamani kuwa a content creator, yani atengeneze stori zake kupitia mitandao ya kijamii. Basi ilifika muda dada huyu akaacha kazi na akaanza kufanya kazi zake za mitandao, yani alianza kuwa mshauri kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani wengi mmekutana na zile clip zake akiwa anafundisha wanawake na wanaume kuhusiana na mahusiano, ni namna gani wanaweza kukua kwenye mahusiano, ni namna gani unaweza kumridhisha mpenzi wako, ni namna gani ambavyo unaweza kumfanya mpenzi wako akadumu na wewe kwenye mahusiano. Hivyo ni moja ya vitu ambavyo mrembo huyu amekuwa akivifundisha kwa muda mrefu. You understand? Na moja ya swali ambalo limekuwa likiulizwa kwenye mitandao ya kijamii kwa makubwa ambayo dada huyu anayafanya, kwa muonekano wake ukimwangalia unaweza kusema huyu ni mtoto mdogo sana, anaweza akawa amezaliwa mwaka 2000, 2001, 2002 au 2003. Kitu ambacho si kweli. Mrembo huyu ana sura ya mtoto lakini umri wake kidogo umeenda. Najua bado unajiuliza mrembo huyu atakuwa na umri gani? Okay, acha nikwambie. Lilian Stanley Mosha ni mdada mrembo of course, na umri wake ana miaka 30 mpaka sasa. Anasema anapitia changamoto nyingi sana, although kwa hiki ambacho yeye anakifanya, kwa ushauri ambao anaofanya kupitia mitandao ya kijamii, amekuwa akiufanya au ameanza kuufanya tangu mwaka 2017, lakini sasa hivi watu ndo wameanza kumchukulia serious. Lakini pia muonekano wake unafanya watu waone yeye kama mtoto, lakini si kweli. Anasema mimi ni mtu mzima mwenye miaka 30 na nafahamu hiki ambacho ninakifanya. Na alipoulizwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na connection yake na Aslay, ni kweli ni yeye? Mrembo huyu alijibu hapana, yule sio mimi, na Aslay sijawahi kumfahamu kabisa, hatujawahi kuwa na mazoea ya karibu, hatujawahi kukutana. Hivyo kinachosemwa kwenye mitandao si kweli, mimi sijawahi kukutana na Aslay na sijawahi hata kuwa kwenye mahusiano naye. Kwa hiyo yanayosambazwa kwenye mitandao hapana, sio mimi. Siwezi kuwalazimisha Watanzania wafahamu au wajue au kuwabembeleza kuwa yule sio mimi. Muda utafika watafahamu ukweli. Na alipoulizwa vipi kuhusiana na familia yako, wao wanazungumza nini kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, mrembo huyu alijibu na kusema kuwa nilimpigia simu mama yangu na nikamwambia kila kitu. Nilimwambia hapana, kile ambacho kinaendelea mimi sihusiki kabisa. Mrembo huyu akasema mama aliniuliza, una uhakika na hicho ambacho unakizungumza ni kweli sio wewe? Mrembo huyu alijibu na kumwambia mama yake, hapana, sio mimi mama, nielewe. Lilian anasema mama yake alimwelewa na akamwambia basi sawa, endelea na kazi zako na vitu kama hivyo.
Lakini baadaye mrembo huyu anasema yeye kumuumiza kichwa kwa sababu yeye anafahamu ukweli wote, lakini pia anafahamu kuwa yeye hajahusika hata kidogo. Hivyo aliona bora atembee na zile trending kwa kuendelea kuwafundisha watu kuhusiana na mahusiano, kuhusiana na usafi wa mwili na nini wafanye pale ambapo wapo kwenye mahusiano au wapo na wapenzi wao pembeni au wanaita faragha wenyewe. Lakini tena baadaye mrembo huyu aliulizwa kama alishawahi kuwa kwenye mahusiano na mtu maarufu, msanii wa Bongo Flava au mwigizaji wa Bongo Movie. Na jibu la mrembo huyu alisema kuwa yes, nimewahi kuwa kwenye mahusiano na msanii wa muziki wa Bongo Flava. Na alipoulizwa huyo msanii ni nani, mrembo huyu hakujibu, yani alisema hapana, siwezi kumtaja, ila tufahamu nimewahi kuwa kwenye mahusiano na msanii wa muziki wa Bongo Flava. Hili ni swali ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza, huyu msanii ni nani? Inawezekana akawa Aslay na mrembo huyu anatuficha. Ni wengi kwenye mitandao ya kijamii naona kama wanajaribu kumuunganisha hapa Rayvanny. Wengine wanasema inawezekana msanii huyu ambaye alikuwa na date naye ni Rayvanny. Sasa hao ni watu kwenye mitandao ndivyo ambavyo wanasema. Lakini mrembo huyu amekataa katu katu kumtaja msanii ambaye aliwahi kuwa naye kwenye mahusiano kwa sababu anasema bado wako vizuri, wanaongea sasa hivi ni marafiki wazuri. Na alipoulizwa swali la mitego kama msanii huyo aliwahi kuoa na vitu kama hivyo, alisema hapana. Kwa kipindi ambacho yeye alikuwa na date naye msanii huyo hakuwa ameoa. So you can see hapa kuwa mrembo huyu aliwahi kudate na msanii, ila msanii huyo mpaka sasa hajajulikana ni nani kwa sababu alikataa kabisa kumtaja msanii huyu. Kwa wewe, jinsi ambavyo unamtazama mrembo huyu, unadhani alikuwa na date na msanii gani? Kwa kumwangalia tu, unahisi labda alikuwa anaendana na msanii gani au ni msanii gani ambaye alikuwa na date naye kwa kipindi kile? Okay, kwanza nikukumbushe pia jambo moja zuri sana kutoka PMBet. PMBet kupitia promotion yake ya Royal Win Plus wana zawadi nyingi sana. Kuna zawadi ya magari, kuna gari aina ya Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Ukicheza mchezo wote wa kasino kwa shilingi 500 tu unajiwekea nafasi nzuri ya kuweza kuondoka na ndinga, lakini pia na pesa taslim. Ni rahisi sana. Chukua simu yako, nenda kwenye sehemu ya browse, andika www.pmbet.co.tz. Baadaye unajisajili pale, unaandika majina yako. Ukishajisajili unaenda pale pembeni unabonyeza, kuna vimstari vitatu pale unavibonyeza, utakutana na neno promotion, unabonyeza pale na unacheza mchezo wote wa kasino kwa shilingi 500 ambao utajiwekea nafasi nzuri ya kuweza kujishindia magari. Juzi tu aliondoka mtu na gari kupitia promotion ya Royal Sports, gari aina IST. Maulidi Kitenge alimtangaza pale mshindi na akaweza kuondoka na ndinga yake. Wewe unasubiri nini? Nenda kupitia PMBet ukapate nafasi hizo, ukacheza michezo. Hakuna kucheza games za bure bure sasa hivi. Unacheza games, unaingiza pesa, unajishindia magari. Mimi naitwa nicktozy, ni follow kupitia page yangu Instagram ukiandika nicktozy, lakini pia usahau kusubscribe hapo chini ukiandika tu PMBet, no PMTV, lakini pia hata PMBet wana YouTube channel yao, unaweza ukasubscribe pale ukawa unapata mambo mengi kutoka PMBet. Mimi naitwa nicktozy, nikushukuru mpaka baadaye.